Mpenzi mtazamaji wa TV yako ya Nabii Vaileth, karibu tena katika kipindi chako cha Knowledge and Civilization. Kabla yote niseme wewe ulioko hapo nyumbani, ulioko kwenye daladala, ulioko kwenye gari yako, ulioko ofisini, ulioko sehemu mbalimbali kazi yako, na machukua muda huu kumshukuru Mungu na kusema asante, kwa maana yeye ndo ameachia uhai, kwa maana yeye Mungu amekupa mpaka sasa hivi ulipo hapa, ni yeye Mungu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana majeshi, nasema asante kwa neema yako na nguvu zako. Asante Mwokozi kwa muda huu mfalme mwema e Bwana. Tazama Mwokozi, napenda kufundisha katika kipindi hiki mfalme Bwana Mwokozi RTV pendo e Bwana ya Nabii Vaileth katika kipindi hiki cha Knowledge and Civilization. Baba, neno hili ambalo nipatikana nikawafundishe Baba, liende likafanya kazi kwa kila mmoja mmoja, mfalme wa amani Baba. Lifungue familia mbalimbali zilizofungwa mfalme wa amani Baba, na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Akamesema ni saa kufunguliwa, ama kitabu cha ISAYA 61 ilivyosema Mwokozi Baba. E Mungu, asante kwa maana Mungu unaweza. Mungu achia neema na utulivu e Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nikiomba nikiamini Mwokozi e Bwana. Amen. Yes, mpenzi mtazamaji wa TV yako ya Nabii Vaileth, karibu tena katika kipindi chako cha Knowledge Civilization. Leo nitaenda kuongelea topic ya mada inayosema mwanaume yeyote anataka mafanikio lazima kwanza awekeze kwa mke wake. Narudia, mwanaume yeyote anayetaka kufanikiwa lazima kwanza awekeze kuwa mke wake. Labda naweza kusema kwamba je, huyu mke ni nani katika Biblia? Mke ni nani? Ni mke ana sifa gani? Ana nafasi gani katika mke? Vipindi vilivyopita nilisema mke kwanza ni katika familia, yeye ni msaidizi wa mume wake, mtendakazi wa mume wake, vile vile ni mlinzi wa mume wake, vile vile niseme ni mshauri wa mume wake, ni rafiki wa mume wake, vile vile ni mama wa watoto. Lakini leo naomba niongelee kwamba Biblia inasema ukipata mke umepata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo kumbe mke ni kibali mbele za Bwana. Wewe unapata mke, maana yake umepata kibali mbele za Bwana. Aidha mafanikio, shughuli zako mbalimbali, bali kibali umepata mbele za Bwana. Kitabu cha Mithali 20 na kitabu cha Mithali 18 mstari wa 22, namba nisome kama ilivyoandikwa hapa Biblia. Mithali 18. Yes. Yeye anasema kitabu cha Mithali 18 mstari wa 22 anasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali cha Bwana. Narudia, Mithali 18 mstari wa 22. Apataye mke apata kibali chema, apata kibali chema, naye apataye kibali kwa Bwana. Maana yake ni kibali. Kumbe nafasi nyingine, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, mke ni kibali. Kwa hiyo niseme kwamba kwanza, ili kusudi ufanikiwe mume, lazima upate mke anajitambua ye ni nani. Akishajitambua kama ni yeye na zile responsibility zake, mimi nakwambia mume, hata kama hauko vizuri katika mawazo, lakini mke kwa vizuri ulimwengu wa roho, yeye ni kibali, lazima ufanikiwe. Haijalishi mmeoana hamna kitu, mko zero, lakini nakwambia kwa kibali mbele za Bwana ambao ni mke na kanajitambua, anajua nafasi zake, atakufanya wewe mume uweze kufanikiwa, familia iweze kufurahi, familia, watoto na wengine waweze kuenjoy. Nini? Kwa sababu wewe mke ni kibali. Wewe ni mke ni kibali. Yaani anasema ni kibali, maana yake nini? Ulimwengu wa roho, mwanamke anaona mbali, anaona mbali sana. Sisi wasema kazi yetu wanaume ni kuonesha njia, kama njia ni hapa na hapa, tuseme tunaonesha njia, lakini mke kazi yake kubwa ni kuilinda ile njia, maadui wasiingie ile ndoa, maadui wasije wakavamia ile njia, wasije wakavamia ile headquarter yenu karibike. Kwa hiyo mke kazi yake ni kuomba, ni kuomba, analinda ile njia. Ndio maana kazi nyingine anasema mke kazi nyingine yeye ni mlinzi wa mwanaume. Ukisoma kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 22, na kupita moja kidogo, Yeremia, kitabu cha Yeremia 31 mstari 31 ule na ule mstari wa 22, nisome 22 c, lakini nianze a, anasema hata lini utatangatanga, e binti wenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, Mwanamke atamlinda mwanaume. Sikia hapa anasema Yeremia 31 mstari wa 22, si anasema mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo kumbe mwanamke ni mlinzi wa mwanaume, ni mlinzi wa mwanaume. Kwa hiyo unakuta mwanamke anajitambua, yeye ni sawa na waziri mkuu, mtendaji mkuu wa familia. Yeye anaangalia habari ya afya ya watoto, anaangalia habari ya mume, afya yake ikoje, anaangalia mavazi yakoje, malazi yakoje, chakula ikoje. Mke anajua mme ale nini, mke anajua watoto wale nini, wavae nini, kila kitu. Kwa hiyo wakati sisi wanaume kazi yetu tunashangaa ni kuprovide hivyo vitu, lakini mwanamke ndio ana control. Anasema hii kiende huku, hii kiende huku, kiende huku, anaweza. Na ndio maana asilimia nyingi kwa maisha, kama wewe ulibahatika, kama hujabahatika, wewe ulibahatika kupanga, unajua kuna changamoto kubwa ambao wanawake wanaipitia wakiwa wapangaji, wanapitia kubwa. Wakati mwanaume ametoka kwenda tafuta chakula au mkate wa watoto, huwezi kujua changamoto gani mwanamke kwa anapitia kule kwa mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Lakini nikwambie, sikiliza, usiogope. Mwanamke, simama kwenye familia yako, simama, mwambie Mungu, hiki ni kipindi changu, umesema nipata kibali, naomba nimpe kibali mimi, kwa sababu mimi ni mwili mmoja na mume wangu, lazima nimpe kibali. Akienda kazini apate kibali, akienda biashara yake apate kibali. Mungu, nahitaji neema yako. Unamwambia Mungu, na Mungu anafanya jambo, anafanya. Hawezi kupa majukumu mengi alafu maisha kama magumu. Alafu kitu kingine, we mwanamke katika familia, we ni trainee wa watoto. Ni trainee wa watoto, yani we ni trainer. Wewe ndio unafundisha watoto. Biblia inasema mtoto ambaye ni mwelevu ni wa baba, mtoto ambaye si mwelevu, ambaye ni mjinga ni wa mama. Sikiliza, kumbe mwanamke ana shughuli nyingi sana. Jitambue mwanamke hapo ulipo, simama. Ajaishi ndoa yako inawaka moto kama nini, wasema sikiliza, mtu mmoja anasema never give up. Usije ukasema ah, nimechoka. Sikiliza, utachoka tu pale umemaliza. Kama hujamaliza, songa mbele, simama, endelea, pigania ndoa yako. Asije mtu kuja kumbali asema mtu nje, iwe familia yako, iwe ndugu zako, iwe nani yako, kama huyu mtu hivi na hivi. Sikiliza, wewe ndo utasimama kwa ndoa yako, wewe utasimama na mume wako, wewe utamlinda mume wako, wewe utatetea mume wako, hata jalishi ndugu zako utamsimama nini kuhusu mume wako. Sikiliza, simama kama unasema hapana, simama, piganie mume wako, simama. Wakati mwingine changamoto na kusema ah, inakuwaje mume wangu simuelewi, mara iko hivi na hivi, kaenda hivi kaenda hivi, acha toka sikiliza. Biblia inasema kitabu cha Hosea, mtumishi wa Mungu Hosea anasema kwamba hivi, unaweza kuomba ukamwambia hata kama akienda kutafuta wanawake wengine kule nje, akienda kule asopate, na kumbuke arudi aseme ah, hapana, ngoja nimrudie wa kwanza, na namrudia kurudie wewe. Unasema nini? Unaangalia hata picha yako ile ya ndoa, chukua, weka hapo, piga moto, piga fire ya Mungu, zungusha damu ya Yesu Kristo, ambia Mungu, namwachia neema Kristo, huyu mume wangu akiona kule apata kibali, hata kama ni wanawake wanamfuatafuata kule, Baba Mungu akijaribu kutongoza asipate, akumbuke anirudie mimi. Unamwambia Mungu na Mungu anafanya. Wewe ni kibali mbele za Mungu. Hebu angalia kidogo, nikufunze kidogo, angalia kitabu cha Hosea, Hosea 2:7, uone kama ina Hosea 2:7. Hosea, kitabu cha Hosea 2:7. Kitabu cha Hosea 2:7. Mungu ni wajabu sana. Mungu ana neema. Anasema mwanamke ni kibali. Ukioa watu wamepata kibali mbele za Mungu. Kwa nini? Kuna neema ulimwengu wa roho mke ambaye anayo. Lakini watu wengine, hem jiulize, we mwanamke wa Mwanzo 1 na mwanamke wa Mwanzo 2 uko sawa? Kama uko simama, amka, wake up. Sema nimekosea wapi? Kunguta mavuno, mwambie Mungu hapana. Nimechoka sasa, nahitaji nidhamu, neema ipate nipatikane, nisonge mbele. Maisha yamekuwa magumu. Mimi natafuta kazi inashindikana. Anaenda huku na huku hakuna kibali. Lakini Baba Mungu umesema nikipata hii mimi ni kibali. Na Mungu kitabu cha Mwanzo umesema kabisa kwamba nitafuta, uliachia ukamtoa msaidizi ambaye atafanana nini? Inakuwaje? Unaambia. Hebu tuangalie Hosea 2 mstari wa 7, anasema Biblia inasema hivi, naye atatafuta wapenzi wake, naye atatafuta wapenzi wake wa zamani, lakini hatawapata. Atawatafuta lakini hatawaona. Ndipo ataposema moyoni, nitamrudia, nitamrudia. Atakurudia. Kafanya ukasema, ah, nimehangaika kwa nini? Pesa yangu nipata napeleka huku, napeleka huku, napeleka, lakini kwa familia yangu hamna. Kwa nini?
Akili yake inarudi. Kazi yako ni kuomba. Omba mwanamke, usichoke. Mama, nimechoka mimi. Mume wangu nimwambia sikiliza, hata kama vipi wewe simama kwa ndoa yako, simama. Hakuna mtu atakayekuja kutoka nje kushauri kwenye ndoa yako. Wewe na mume wako mtasimama, mtasimama. Mungu anasema aliwaumba akafanya kiwa kitu kimoja ulimwengu wa roho. Sikiliza, ulimwengu wa roho mwanamke unaona mbali. Unaona mbali kutoka mwanamume. Na ndio maana unashangaa unakuja mimi nikata rafiki yangu nyumbani. Kasema huyu ni rafiki yangu nafanya naye biashara hivi na hivi. Lakini kwa sababu ulimwengu wa roho ghafla ukasense, hata kama hujaona una sense, unasema hapana. Ukaniuliza mume wangu huyu vipi, simuelewi, rafiki yako anasema nataka nifanye biashara. Ghafla akamwambia mimi mume wangu huyu baba rafiki yako sina imani naye. Utasema inakuwa watu mwingine wanaume tunabisha, inakuwaje? Acha tu wewe mambo yako sina nini au sikiliza, hapana. Ulimwengu wa roho kasha sense kitu kama kuna hatari huko. Na kazi yake ni mlinzi, kazi yako ni mlinzi wa sense. Na ukishafanya ghafla shangaa umeibiwa au umefanyaje, umetapeliwa. Lakini mwanamke kumbe ulimwengu wa roho aliona. Yeye anajua kila kitu. Wakati mwingine nasema tamati yake ulimwengu wa roho anayo mke wako kibali. Lazima uwe muwe the same bond. Mnavyokuwa na strong love pamoja, ndio wale maadui mnawapiga. Mnawapiga. Ule upendo ukizidi ndani yenu, maana yake unapata dua kijana pale inashindikana, ataingilia wapi? Ataingilia wapi? Biblia inasema, hebu kitabu Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2:15 mpaka 22, nisome 15 Mwanzo 2, uone habari hii ambayo Mungu alisema. Mwanzo 2 mstari 15 nitaanza kusoma, anasema Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akautwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden, ailime na kuitunza, ailime na kuitunza. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu ya bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hutakufa hakika. Maana knowledge and civilization. 18. Bwana akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi hiyo mnyama wa misituni na kila ndege na angani, akamletea Adamu ili aone wahitaji. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina ile. Manake Mungu alitupa sisi hali ya kiungu ndani yetu. 20 nasema Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuona wa kumsaidia. Sikia, lakini hakuona kumsaidia Adamu anayefanana naye. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi, akamletea, akamtoa, anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfunika nyama mahali pake, na ule ubavu uliotoa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Sikiliza, mwanamke, ulimwengu wa roho. Adamu anashtuka, anashangaa, huyu nani? Sikiliza, maana ulimwengu wa roho anaona, anaona mapema, anaona hatari. Sasa sikiliza mpendwa, unaonisikiliza wewe mwanamke, changamka, fight for your marriage, changamka. Usema imetosha, nimechoka mimi sasa, nimechoka. Maana mawifi basi sikiliza, wifi hajakoa, shemeji hajakoa, nani hajasikiliza. Wewe umeolewa na mume wako, simama kwenye ndoa yako, pigania ndoa yako. Wake up. Utasema imetosha, sikiliza, kulia kusaidii. Futa machozi yako, mwambie Mungu, wewe ulisema kabisa utaniletea kufanana naye. Kwa nini imekuwa changamoto ni hii? Maisha yangu imekuwa ni hivi, imekuwaje? Tazama Mungu umesema mimi ni kibali, naomba nimpe kibali mume wangu afanikiwe, maisha yake imekuwa magumu. Wakati mwingine hata chakula imekuwa shida, mlo mmoja imekuwa shida, watoto tanguo hakuna. Mwambie Mungu na Mungu atafanya jambo. Mungu atafanya jambo, atafanya jambo. Wake up mpendwa, nakwambia changamka, changamka. Neema ya Kristo iko juu yako. Wewe mwanamke unanisikiliza, baba unanisikiliza, sikiliza. Neema ya Mungu iko juu yako. Futa machozi, mwambie Mungu, imetosha mateso sasa. Nahitaji neema yako nisonge mbele. Mateso yamekwisha, mapisho yamekwisha, ulimwengu wale yamekwisha, yamekwisha sasa. Simama uchangamke. Mimi niseme usiogope. Lakini hapo ulipo, naomba nikuombee, nikutie nguvu kwamba wewe ni kibali mbele za Mungu. Wewe unaweza kila jambo, usiogope. Mungu anakutambua. Futa machozi yako, pigania ndoa yako, Omba maombi, mwambie Mungu, wewe ndio unajua, wewe ndio unipatia huyu mume, unijua. Sikiliza kwamba ndoa ni taasisi ambayo kwamba inavumiliana, kwamba udhaifu ulionao wewe aweze kubeba mume wako, na udhaifu ulionao mume wako uweze kubeba wewe. Vitu vingine usitoe nje, aibu utoa nje. Funga, piga kifua, ambia Baba, nahitaji neema yako, wewe ndio unaweza. Vingine weka, ambie naenda sirini, naenda kupiga maombi, piga maombi, funga mwana wafunga, mwambie mume wako, mwambie Baba, nahitaji moja mbili tatu, na Mungu atafanya. Asante Mwokozi Mungu, naamini leo kuna ndoa mingi ambazo zitafunguliwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio zinafunguliwa. Wake up sasa, wewe mwanandoa, changamka sasa. Neema yako yatosha, mfalme wa amani. Baba, naomba nikuombee hapo ulipo, weka mkono wako kimoja kifuani, mwambie Mungu asante kwa neema yako na nguvu zako. Fanya maneno haya, sema Mungu asante kwa maana wewe Mungu ulinijua, wewe ndio ulinijua tangu utotoni mwangu, tangu kuzaliwa kwangu Bwana unanijua Bwana. Ukanipa mume huyu Baba, ukanipa mke huyu Baba. Mungu naomba unisaidie kama ulivyosema ni kibali mbele zako Bwana, naomba nitunipe kibali mume wangu Baba. Nahitaji amani na ndoa yangu, nahitaji fulani na ndoa yangu, watoto wangu wana amani. Mungu nakushukuru kwa neema yako, asante kwa maana Mungu unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Baba, na neema yako yatosha, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu naomba unifute machozi, naamka tena, nisonge mbele tena Baba, neema yako yatosha Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Masihi Bwana. Sema amen. Yes, mpenzi mtazamaji, kipindi chako cha Nabii, kipindi chako cha Knowledge Civilization TV yako Nabii Vaileth. Niseme hapa ndio mwisho wa kipindi hiki, lakini usisahau kufollow page yako Nabii Vaileth. Ukienda Instagram ukiandika Nabii Hashi Vaileth utatupata, YouTube Nabii Vaileth utatupata, vile vile FB ukiandika Tanzania Healing Deliverance Ministry utatupata. Huduma yetu iko maeneo ya Buza, Dar es Salaam, Kidagaa pale. Ukifika kuuliza Nabii Mke utafika salama kabisa. Niseme maombi na maombezi, piga namba ya simu itakaandikwa hapo chini. Nami nasema karibu sana, karibu sana, na Mungu wa mbinguni akubariki. Niseme neema ya Kristo i juu yako.